Tujivunie kuona imegrow.
Na wakilishi wadi wa bunge la kaunti Siaya wameunga mkono hoja ya kumng'atua afisini naibu gavana wa kaunti hiyo William Oduol. Kikao spesheli cha bunge hilo kimeshuhudia wawakilishi 39 wakiunga mkono hoja hiyo huku mmoja pekee akiipinga. Wawakilishi wadi hao wanamshutumu Oduol kwa madai ya kuhitilafiana na kanuni za ununuzi, kuwashurutisha wafanyakazi wa kaunti kufanyia marekebisho afisi yake na vilevile kupotosha umma kuhusu matumizi ya fedha za kaunti. Spika wa bunge hilo George Okode tayari ameunda kamati spesheli ya wanachama 14 kuchunguza madai dhidi ya Oduol.
Chini ya mwaka mmoja tangu kuchaguliwa kama naibu gavana wa kaunti ya Siaya, na masaibu ya William Oduol yanazidi kila uchao, huku sasa mstakabali wake ukining'inia. Bunge la kaunti hiyo sasa limemwelekezea mjeledi na kupitisha hoja ya kumng'atua afisini Oduol, na tayari Spika George Okode ameunda kamati spesheli ya kusikiza madai hayo.
We have heard the deputy speaker saying, the deputy governor, sorry, claiming that our impeachment process is inconsequential. That is sure that whether we impeach him today or tomorrow, the impeachment process will not see the light of the day because it's sure he has friends in the Senate. We know he might go and gather his friends from the political divide to save him. But the same constitution allows us to remove him every 6 months.
The Assembly resolves to establish a special committee on the removal of the Siaya County Deputy Governor William Oduol from office.
Tarehe 14 mwezi Aprili, William Oduol aliwasilisha katika bunge hilo alichokitaja kama ushahidi kuhusu sakata zinazoendelezwa na baadhi ya maafisa wa kaunti hiyo. Japo alitaka kualika bungeni humo kuthibitisha madai yake, hatua yake ilimletea nuksi na kuharibu uhusiano wake na gavana wa kaunti hiyo James Orengo. Oduol anatuhumiwa kuhitilafiana na sheria za ununuzi, kutumia mali ya umma visivyo na kupeana habari za uongo kwa umma kinyume na kipengee cha maadili ya wafanyakazi wa umma. Hoja hiyo ikiungwa mkono na wawakilishi wadi 39 huku mmoja pekee akiipinga.
Every time he has accused this house of not doing the job which the people or the electorate of Siaya County from the 30 wards elected them to do.
And it pains me when somebody can claim that me being part of the assembly, I was given 300,000 shillings. Mr. Speaker, how I wish the person who gave out this information can vividly come out and prove who and who were given money and for which purpose.
Kamati hiyo sasa itachapisha ripoti yake baada ya siku 10 na spika huenda amwalike Oduol kwenye bunge hilo kujieleza kabla ya kura kupigwa. Ikumbukwe Oduol tayari ametimuliwa kutoka chama cha ODM na maafisa wa tawi la Siaya. Alan Ochanda, KTN News.
Na